Tuombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya kipindi na nafasi hii. Naomba Mungu utamalaki na utawale mwanzo na mwisho. Unitumie mfalme, maana mimi ni chombo. Nakemea kila roho mbaya ya kimapepo inaweza inuka kuleta vikwazo wakati wa neno, katika jina la Yesu. Shetani ashindwe. Kila vita yote ya shetani ishindwe. Kila vita ya wachawi na waganga ishindwe. Naomba katika roho neno hili liwe la baraka na liwainue walio chini na liwape tumaini kwa ajili ya uzima wa milele. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. God is good and all the time. Amen. Marko 16 1 mpaka 20. Mark chapter 16 verse 1 to 20. Nitasoma. Neno linasema, na Sabato ilipokwisha pita, Mariamu Magdalene na Mariamu mama Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka. Na alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaondoka kwenda kaburini. Jua lilipoanza kuchomoza, wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakayevingirisa lile jiwe mlangoni pa kaburi? Hata walipotazama, waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kuvingiriswa, nalo lilikuwa kubwa mno. Wakaingia kaburini, wakaona kijana akiwa ameketi upande wa kulia, amevaa mavazi nyeupe. Wakastaajabu. Naye akawaambia, msistaajabu, mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa. Amefufuka, hayupo hapa. Patazameni mahali palipomuweka. Lakini nendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake na Petero ya kwamba awatangulia kwenda Galilaya. Huko mtamuona kama alivyowaambia. Wakatoka nje wakakimbia kutoka kaburini, kwa maana wameingiwa na hofu na mshangao. Wala hawakumwambia mtu neno, maana waliogopa. Naye alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma, alimtokea kwanza Mariamu Magdalene, ambaye alikuwa amemtoa pepo saba. Huyu akashika njia, akawapasha habari wale waliokuwa pamoja naye, nao walikuwa wanaomboleza na kulia. Lakini hao waliposikia kwamba yu hai, naye amemuona, hawakuamini. Baada ya hayo akawatokea wawili miongoni mwao akiwa na sura nyingine, nao walikuwa wakitembea njiani kwenda mashambani. Na hao wakaenda zao wakawapa habari wale wengine, wala hao hawakuamini. Baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutoamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakusadiki wala waliomuona alipofufuka katika wafu. Akawaambia, nendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio: kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kuua haitawadhuru kamwe. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapona. Bwana Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu, na wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Bwana abariki neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Injili hii inasema kuhusu kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Maana yake ni hii: alishinda kifo na sisi vile vile tutashinda. Narudia sehemu hii inasema alishinda kifo na sisi tutashinda. Biblia imesema wale wataamini peke yao, kwa sababu tukifuata maandiko imesema yule Mariamu aitwaye Magdalene ni yule ambaye alitolewa pepo wangapi? Wale pepo saba walipoondolewa na Yesu, hakuachana na Yesu. Kifuata maandiko mengine nasema mahali popote Yesu alienda na yeye alienda. Kwa hivyo aliamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo neno ni moja, alifanya nini? Aliamini. Na wewe ukitaka kubarikiwa lazima uamini. Ambia mwenzako lazima uamini ndio ubarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa wao wakiwa njiani waliulizana akina Salome, wakaulizana akina Mariam, ni nani atatoa lile jiwe kwenye kaburi? Ni nani wewe atakupenda mpaka kufa? Ni nani? Siku hizi wajanja ni wengi, wanadanganyana ati nakupenda, hata sichakula kitu leo, hata sifikiri kama nitakula mpaka asubuhi, na sasa amekula nyama choma, kachumbari na soda ya Coke furu ile kubwa amekunywa peke yake, lakini akirudi kwa simu, si chakula kitu, nikikumbuka. Na saa hiyo anapumua amekula nini? Nyama. Na kudanganya. Kwa hii maisha ukitaka presa na sukari isipande juu, enda kwa maisha na kitu tunaita percentage. Mwanadamu ni mwanadamu, usimwamini 100%. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu anakuambia hata anakupenda 100%, huyo weka X, ni muongo. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa sababu kipindi kingine unaweza weka imani kwa mwanadamu, kwa hiyo 100% akudisappoint, utakunywa sumu. Ile sumu tumeambiwa katika maandiko sio ile utakunywa mwenyewe Mungu akuokoe, hiyo utakufa. Kulingana na maandiko, sumu yenye utawekewa na watu wenye wivu na watu wenye wanakuonea kwa sababu umepandizwa cheo, watoto wamepita mtihani, umebarikiwa, waseme watakuua, wataweka sumu, utakunywa. Kama ni wewe ni mtu wa imani, utakuwa na afya tele. Sasa zile wanangojea amekunywa atakufa, wataona unatembea, kwa sababu Yesu ako pamoja na wewe. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo utasika nyoka. Maandiko yamesema utasika nini? Utasika nyoka, lakini haitakuuma. Bwana Yesu asifiwe. Akina Salome na Mariam wakaulizana mahali Yesu aliwekwa kwa kaburi lake, kuna jiwe kubwa lilifingirizwa likawekwa, nani ataenda kutuondolea? Kwa sababu walikuwa na imani, huyu ni mtu aliyependa sana. Biblia imesema walikuwa wanalia na kuomboleza wengine wakikumbuka yale mema Yesu aliwatendea. Wao wenyewe wakiwa katika hali ya kujiuliza, wakaona kwa umbali lile jiwe limetolewa. Bwana Yesu asifiwe. Walipoingia ndani na mafuta, mafuta ni gharama. Ambia mwenzako mafuta ni gharama. Sasa hii tukitaka mafuta tuenda hapo nje, hata hii ingine mnadharau ya kukamua ng'ombe, unaweza pewa free. Si mpaka ununue. Na ukitaka kujipaka ndio rudi msichana kidogo ama kijana kidogo. Siku ile wanasema sijui ni elfu ngapi. Inafanya uso inakuwa soft. Mnaelewa? Si ni ya gharama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wao wakanunua kwa yule waliyempenda ili waende wampake. Yaani amekufa Lakini kumaanisha hawachaamini sana kama ni ukweli amekufa. Wacha waende wampake nini? Mafuta. Kwa sababu ya imani. Kwa sababu ya imani. Lile jiwe waliona ni kubwa, badala wao washughulike watafute mtu wa kibarua aende atoe. Mungu alishughulika mwenyewe. Lile jiwe liliondolewa kabla wao wafike. Na wewe yule mrogi aliyesema utabarikiwa, ubarikiwe katika jina la Yesu. Lile jiwe ametega mbele yako liondolewe katika jina la Yesu. Si wakati walimuua walifikiria kila kitu imeisha. Ambia mwenzako utasimama tena. Mwambie tena utasimama. Mwambie paka mara ya saba utasimama. Hata kama walisema utaondoka mapema, mwambie wewe ndio utaenda matanga yao. Rudia hilo, mwambie wewe ndio utaenda matanga yao. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Walifikiria vile wameweka paka jiwe, mambo imefanya nini? Imeisha. Lakini malaika akatumwa akashughulika, akaondoa lile jiwe. Na kwako jiwe la magonjwa liondolewe, jiwe la madeni liondolewe, jiwe la umasikini liondolewe, na Yesu akuonekanie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa imani yote inawezekana. Ni kwa imani mapepo itaondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wao walimuona, waliambia nani? Petro. Lakini hakuamini. Walifikiria ile mambo ili, lakini wanasahau ya kwamba yeye mwenyewe aliwatabiria akawaambia, mwana wa Adamu atateswa na atakufa na atazikwa, na baada ya siku 3 atafufuka. Na watakutana wapi? Galilaya. Lakini wao walisahau. Ndio maana wanakumbushwa na malaika, nendeni muwaambie Petero na wanafunzi wengine, tangulia kwenda Galilaya, kule mtamuona. Ni mambo mangapi leo uliyetabiriwa na umesahau? Sababu wao walitabiriwa kwamba atateseka, takufa, tazikwa, tafufuka, na watakutana wapi? Galilaya. Lakini wakasahau. Uliza mwenzako, ulisahau? Bwana Yesu asifiwe. Na Petero alikuwa smart kwa kujibu maswali. Yesu akiuliza watu wanasema mimi ni nani? Watu wote wanashindwa, lakini Petero anatokea, wewe ndio mwana. Ndio maana kila mahali Petero ndiye anatajwa. Na wewe huko kwa biashara wanakutaja namna gani? Kama mtu wa fitina. Hii siku hizi inaitwa musana. Ama wanakutaja aje ndio ubarikiwe? Biblia imesema hawakuamini 2 times. Na Yesu akawakemea kwa kutoamini kwao. Bwana Yesu asifiwe. Aliwakemea. Hata ukiwa kwa biashara, enda kwa imani kwamba hata kama jana sikuuza, leo kwa imani nitauza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hawakuamini, ndio maana walifanya nini? Walikemewa. Alipowakemea ndiye aliwapa power and authority, mamlaka. Mbea mwenzako, tumepewa mamlaka ya kuangamiza. Utaki kusema kwani mamlaka ni yako? Sema tumepewa mamlaka ya kuangamiza wachawi. Na unajua uchungu ukisema hiyo, kama wewe sio mmoja wao. Mwambie, kwa hivyo naamini wewe sio mmoja wa hiyo group. Tukifukuza tufukuze wote. Sio muulize hivi. Haya tuanze sasa. Bwana Yesu asifiwe. Ai, hiyo inaingia kweli? Uliza mwenzako, umeokoka? Uliwacha ile mambo ya zamani? Muulize, simu yako inajua kupiga picha? Hizo simu hizi picha zote tukiangalia ya kazi ni iko. Sio kazi ni kwa usago wewe. Iko na picha ya kazi ni kwa hapa town. Na mzee akiuliza unasema this is my cousin na kaa Kangwale.
Lakini kumbe ako pipeline. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa nini walionekaniwa? Kwa sababu mkumbuke hivi, Mariam, Salome, Magdalene hawakuwa miongoni mwa mitume. Hawa ni wale waliombewa kwa sababu walikuwa wamepagawa na mapepo wengine. Mapepo saba ikafanya nini? Ikatolewa. Lakini mitume ni akina Petro, Yohana, Mathayo na wengine 12 na Juda Iskarioti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wa kwanza ni wale walienda. Walipoenda kutafuta Yesu aliwaonekania kwa sababu walienda. Na sisi tumekuja tuonekaniwe kwa sababu tumekuja. Bwana Yesu asifiwe. Ile imani ulichukua ya kuja kanisani Nabii Powerful Christian Church, Mungu akuinue. Mungu akubariki. Mungu akufungulie milango. Waliyesema utabarikiwa, ubarikiwe mchini, ubarikiwe masambani, hata ng'ambo uende ubarikiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ambia mwenzako uende upatane na watu wazuri, watu wa kuonyesha biashara na kazi nzuri na wanaonena mambo ya Mungu, ndio na wewe uinuliwe. Tupie Yesu makofi. Baraka za dunia hii ukitaka kuzipata, unafaa upate ile kitu tunaita connection kwa wale watu ambao wako wise, kwa sababu biblically katika kitabu cha Mathayo inasema wakati Yesu alizaliwa, only the wise men from the east ndio walitumwa wakaambiwa mwana ambaye ni Yesu amezaliwa. The wise people, sio fools, wise, watu werevu. Mnanielewa? Watu werevu from the east ndio walitumwa. Kwa hivyo na wewe Mungu akikuchagua, ameona wewe ni mtu ambao uko na hekima ya kutosha. Utaenda kupotosa watu wala kuwapoteza. Utawapa mwelekeo mzuri na utabarikiwa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa sababu wengine walimpenda kama vile maandiko imesema hapa kwamba walikuwa wanalia. Imagine, alikufa lakini bado wako na uchungu kwamba yale mema aliyetenda. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani atakuja anafanana na Yesu? Wakiwa katika hali ya kuomboleza wakaonekaniwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo walipoonekaniwa ni kwa sababu walimpenda mpaka mauti, mpaka kifo. Sasa ndoa za siku hizi zinayumba yumba. Watu wanaapa mbele ya pastor, mbele ya askofu, mbele ya reverend, mbele ya waumini. Wanasema huyu leo tunafunga mbingu za maisha. Maisha. Anawekania pete ya kuonyesha huyu ameolewa kwa njia takatifu ya dini. Alafu saa ingine kama mzee ama mama hayuko karibu, kwa sababu wachanja wawili ni hatari, unakuta ile pete imetolewa, anatembea bila akiwa sehemu nyingine. Akiwa south ana pete, akicha east ako na pete. Sio kama mnanielewa. Sasa mtu kama hiyo kubarikiwa ni ngumu. Bwana Yesu ainuliwe. Na walisema ni maisha mpaka walisema ni mpaka nini? Mpaka kifo. Lakini hapa katikati mmoja wao akipoteza kazi ama akigonjeka, yule mwingine anamruka naye anafunja maagano. Kwa hiyo njia Mungu anaondoa ile inaitwa covenant na diri. Mungu anaiondoa kwa sababu maandiko yanasema, unaona vile tunasema hapa amen. Sisi wo mbinguni imeandikwa hivyo, sababu hapa tumekubaliana, tumekuja into agreement, tumekubaliana wapi? Hapa. Kwa hivyo mbinguni tick. Tukisema no, sisi wote no.
Kwa hivyo hiyo no, mbinguni ni kumaanisha yale tumefunga duniani, mbinguni pia yamefungwa. Tukisema tumeteka kazi ya ibilisi nyara na tumefunga mapepo katika jina la Yesu, ni kumaanisha tumefunga. Na mbinguni hiyo mapepo imefungwa, haina mamlaka tena juu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tukiangalia historia ya Yesu, ndio sasa apate nguvu. Kwanza alibatizwa na Yohana Mbatizaji, ndiye aanze Injili. Bwana Yesu ainuliwe. Na wewe wakati umeokolewa, hata vyombo huwezi kulia leo kabla hujaiosa tena upige ukulie, itaingiana? Lazima uiose. Kumaanisha roho yako lazima uisafishe itoka kwa dunia imrudie Kristo. Yale uliyefanya kwa dunia umwambie Mungu, maana maandiko yanasema walio wa dunia wakiitana, dunia inafanya nini? Inawasikia. Waganga, wachawi, Illuminati wote, dunia inafanya nini? Inawasikia. Na maandiko yanasema walio wa Mungu wakiitana, Mungu anawasikia. Mwambie mwenzako, Mungu akusikie leo. Mungu akuondolee kilio leo. Akupatie amani katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Akuondolee kilio. Akuondolee roho ya madeni. Akuondolee magonjwa. Kama ni kansa, amuongee kama wale mnataka kufunguliwa. Kwanza mnaanza kufanya kama sokoni. Tuende pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kujua kuna shida duniani, siku moja mwezi pesa lunch hour ama kuanzia saa 10 hivi, enda Kenyatta. Wewe enda Kenyatta useme naenda hapo ghorofa ya 7 kuona mgonjwa, pita tu. Kwa sababu watu wakifunguliwa kwenda kuona wagonjwa hutasuiriwa. Wewe ingia tu. Upite pite. Kama hujaokoka vizuri, utarudi hapa utaokoka. Uone vile watu pale wanateseka. Uone vile wengine wamewekwa chuma mwili mzima, na wewe uko sawa, unatembea, unakula mwenyewe. Kule hata kuku inanuka imewekwa kitunguu na wale wanapenda pilipili, we hawakuli. Hata inuke samaki vizuri, hawana nguvu hata ya kuinua nini mkono. Lakini wewe uko mzima, tukisema sema Bwana Yesu asifiwe, nasema haleluya. Ni kama wewe ni mgonjwa. Uliza mwenzako, wewe ni mgonjwa? Biblia inasema katika Zaburi, ukiwa na nguvu kijana, mtumikie Mungu. Kuna siku zitakuja hautaweza kuingia, hautaweza kutoka, maana utakuwa mzee. Utakuwa unahadithia wajukuu na waambia, hapo zamani nilikuwa mwimbaji. Mpige makofi kwa mwimbaji. Hapo zamani nilikuwa nani? Mwimbaji. Na ni vizuri ukiwa na nguvu, saa ingine unapigwa kapicha vizuri. Si wakati mwingine hata mtu hakuna picha. Wewe unaona hakuna picha namna gani? Unakaa kidogo unapigwa ingine, unaona vile zamani ulipigwa, unaenda shule barefooted. Unakumbuka Mungu anatoa watu mbali. Kuangalia picha na kukumbusha mahali ambao umetoka. Vile ulikuwa mweusi sana, ukaja ukaanza kukua mweupe kidogo, maana mafuta hii ilikusaidia. Si ni kweli? Picha inakukumbusha mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu aliwakemea akashindwa, hawa niliwaombea wakapona, mapepo ikaondoka, mateso ikaondoka. Mbona hawataki kuamini kwamba tena nimefufuka? Ndiye awape ile baraka. Kwanza aliwakemea. Ndiye awape roho, awape mamlaka. Kwanza aliwakemea kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Aliwakemea. Kwa hivyo ukipenda mtoto mkemee. Mrekebishe kwa njia ya Bwana katika jina la Yesu. Na kanisa la Kristo lazima ukemewe. Kuambiwa ukiingia kanisa hii ni kanisa ya kiroho, usifae trosa, usifikiri ni akina Naomi kwako na hiyo amri. Amri hiyo iko hapa kwa hii madhabahu. Ndio ubarikiwe. Ukitaka kuvaa trosa, faanga huko. Na ufaa ile haina masimu masimu. Faa mzuri na wewe umeokoka. Na usifae kinyansa kinyansa na unaona wewe ni mama wa heshima. Utaangusa kanisa. Lakini sana sana ni wewe utajiangusha, maana mimi sifundishi hivyo.
Uko na kinyanza? We, uliza mwenzako wa mama, uko na kinyanza? Sijui ni masini inasona vibaya ama kunaenda aje? Sababu mtu akitembea unashindwa hii masini naye ilifanya kazi ama nguo hii ni mzee. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka yani ukitembea Yesu anainuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nitaanza kutembea tembea mguu nifanye research. Tukikutana na nyinyi pipeline nione vile mnafaanga saa ingine. Si ndio mzee? Unajua leo kila mtu ako smart. Tukipiga kura wanapita wote. Lakini sasa wacha masaa ifike ndio tujuane. Unajua giza iko na wenzao. Sasa usifanane na wale wa giza. Kaa mtu wa nuru, ndio Yesu ainuliwe kila mahali, ndio hata wale wako nje waseme, samani mama huyu kwa ploti alitusi watu. Siku hizi anawasalimia pale mama nani, mpaka wanagusana hivi. Unajua mama wanapenda hiyo. Ukitaka kujua nini iliua mtu kwa matanga, usishughulike na ile mambo wanaandika ati alisaliwa. Wewe usishughulike na hiyo. Uliza mama ambaye amekaa karibu na wewe, mama habari. Ni nini? Atakueleza na si wapo. Atakueleza haraka. Hata kama wameficha ile kitu iliua marehemu, network imefutwa juu. Yao imekuanga imeandikwa mapema na kompyuta. Bwana Yesu asifiwe. Na si mungeandika hii mambo ya Biblia hivyo, Yesu ainuliwe. Mwambiange watu Mathayo inasema. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tungekuwa tumejichenga kiimani wote. Lakini hata kama walibarikiwa walisahau. Sijui wewe kama utasahau. Sijui kama wewe utakosa kuamini na ni kitu umetabiriwa. Sijui kama utasahau ukienda mbele, kwa sababu kuna wengi hapa ndio watabiri mambo makubwa na Mungu amewatendea. Bwana Yesu asifiwe. Hapa wao waliambiwa atateseka, atafufuka. Lakini wanaambiwa amefufuka, hawasadiki, hawaamini, na ni kitu walikuwa na yeye. Ndio maana waliitwa apostles, mitume. Lakini bado wana masaka. Bwana Yesu ainuliwe. Wale walionunua mafuta ndio walionekaniwa. Na hapa kwa madhabahu naona kuna mafuta, na wale walionunua pia nawaombea baraka waonekaniwe. Katika jina la Yesu waonekaniwe. Baraka ni wewe utafute, ndio baraka ikupate katika jina la Yesu. Yesu akasema Galilaya, mahali munaenda muwabatize katika jina langu. Yule atakayeamini ataokoka, na ishara hizi zitafuatana nao. Tupige Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Ishara, mapepo itoke kwao. Kuna pepo inaweza kukufunga na umeokoka. Unang'ang'ana maisha magumu, lakini baadaye unasema Bwana Yesu asifiwe. Mahali kuna Yesu mambo ni rahisi. Mahali kuna Yesu mambo inakuwa rahisi katika jina la Yesu. Biblia imesema wakaambiwa wengine watawekewa nini? Mikono na watapona. Kulingana na maandiko, Musa aliwekea Joshua mikono mpaka Mungu akasikia akafurahi. Na yeye akakaa kama mwanafunzi chini ya Musa miaka yote. Mpaka Mungu akasema mwenyewe, sasa leo namtoa Musa katika uso wa nchi. Ndio maana alimpeleka mlima Nebo akamwambia, tazama ile ndio nchi ya Naftali na nchi zingine, lakini wewe hautaingia. Kwa nini hakuingia? Ukirudi Misri, Mungu mwenyewe ndiye alimwambia na kutuma utoe wana wa Israeli katika mateso, uwapeleke nchi nzuri ijayo maziwa na asali. Kwa nini hakufika? Kwa nini hakufika? Alionyeshwa na macho, kule ndio mto Frat, ile ndio the Nile, lakini hakufika. Ile ndio Canaan, lakini hakufika.
Sitapenda uokoke uwe unaona baraka kwa TV na umeokoka. Sione ndio na wewe ufurahi. Useme Bwana aliyeniokoa ni mwaminifu. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana aliyenitoa chini mahali nilikuwa nimebarara, akaniosa, akanitakasa, akanifanya wake, ni mwaminifu. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wewe umeokoka, bado maisha isongi, unalia sana, hiyo lazima turudi kwa magoti na tuombe Jehova. Na tuombe katika jina la Yesu. Tuharibu hiyo misingi ya kale. Katika maandiko ukisoma, hakuna yule aliyemwamini Mungu akawa anatabataba katika maisha. Daudi akasema, tangu akuwe kijana sasa ni mzee, hajawahi muona mwenye haki akilala njaa akiombaomba chakula. Mungu ni mwaminifu na kuombea kufanya mtu wa heshima. Mahali unapita uheshimiwe na jina la Bwana likufungue na Yesu ainuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hata Ayubu alimwamini Mungu akabarikiwa. Hata Rutu alipitia mateso akabarikiwa. Akaja kuolewa baadaye na Boaz aliyekuwa mkulima tajiri kwa sababu alivumilia. Olipa yeye akabaki, lakini yeye akavumilia. Kwa sababu wewe unajua kuvumilia, nenda na ubarikiwe katika jina la Yesu. Ambia mwenzako wakati wako ni sasa. Baada ya mateso na kuvumilia, mahali unaenda Mungu akukumbuke. Mwambie tena, mahali unaenda Mungu akukumbuke. Mwambie tena, mahali unaenda Mungu akukumbuke. Na wewe ukumbuke kanisa la Mungu. Hapa kwa kanisa sasa, muulize pole pole, hii mambo yote itakuwa sawa. Ya kanisa, ya kanisa, ya kanisa. Muulize hata fungu unatoanga la 10 kamili. Kamili, muulize kamili. Kiona naangalia chini ujichasie, muulize kamili. Ni maandiko. Mara sura ya 3 ni maandiko. Inasema Mungu atakupigania ndio ubarikiwe. Ndio wanapokuja kutoboa mfuko wako haitoboki, kwa sababu Yesu anaulinda. Bwana Yesu asifiwe. Vita vyetu sio vita vya mwili, ni vita vya kiroho. Tutaomba tufukuze mapepo kama vile Yesu alisema, maana mamlaka tunayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Ni wangapi walitoa ushuhuda asubuhi? Bwana Yesu asifiwe. Vile mko wengi hivi, ni watatu ama ni wawili? Hata kusimama tu useme nashukuru Mungu kwa uzima, amenilinda wiki mzima, nimeona mkono wake, nasema asante. Ukae. Ama wewe ni muoga, ukisimama unasikia unatetemeka, nikuombe. Mungu anapenda ushuhuda. Mungu anapenda sifa. Anapenda kusifiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Mnaonanga mahali wafalme wako, nyimbo zinaimbwa usiku mzima, kinanda inafanya nini? Inawekwa. Wanakunywa nini? Wine. Wafalme wa dunia. Na tuko na mfalme mmoja anatawala duniani na mbinguni. Malaika wakimuona wanaimba, wanafurahia. Baba yao, baba yetu zote, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, atutendee mema, na sisi tukienda nje tuseme kweli tumebarikiwa. Kweli tumebarikiwa. Kweli tumebarikiwa. Bwana Yesu ainuliwe. Na ukibarikiwa tumia baraka vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Niliona mzee mwingine online ana complain, anasema ameendesha ndege miaka 21. Yeye alikuwa busy huko nje hapa na pale, akaamini bibi yake sana, akawa anamwachia pesa na kila kitu, kanunua nyumba, sijui ni huko Kitasuru ama ni wapi alisema. Kumbe bibi ameandika majina yake peke yake. Hatari sana. Sasa mzee amekuwa mzee, ametoka kazi kurudi hivi, alikuwa anasema hata property nyingi, hata shule walikuwa naye, jina ni ya bibi peke yake.
Hakuweka vile walielewana. Sasa akaambiwa mzee pole. Mama akaenda na watoto na mali yote. Unajua property, wala mjui sheria. Property, mwenye property ni mwenye ana own hiyo title ambayo inasoma jina lake. Sasa hata uende koti wapi utaambiwa kama hiyo kitu ni yako, wapi document? Wapi document inasema ni yako? Table your evidence. Unakuta una kitu. Naambiwa pole sana, enda muongee na bibi huko kando, kama atakupa mkate nusu ukubali. Sasa mzee hawezi kuenda kuandikwa kazi sahi. Ameinvest kwa bibi akijua wako pamoja. Ni wangapi wako hapa wako kwa ndoa na wana imani kwamba injili hii ni yao, na wakienda kubarikiwa kuna kuacha mzee, hakuna kugeuka tena, hakuna kuharibu family na kuenda kuambia watu mupanye mambo ya ukora. Mzee akuje kusikwa na presa aondoke mapema. Hapa hakuna kuinua mkono. Yaani mnainua mnamaanisha hamuwezi penduka. Si ndio? Hawa wameinua ni wamama peke yao. Tunaanza na wasee. Yaani unaamini hata ukibarikiwa hakuna kuongeza hii. Ona, ona, ni wasee niangalie. Oh. Bwana Yesu asifiwe. Unajua yule mtu mmepata baraka na yeye. Mlikuwa mnakalia stool, mkaama kwa stool, mkakuja kwa sofa set ya bei. Huyo mtu ukimdharau uende kutafuta mwingine, hiyo baraka itaondoka. Mnanielewa? Hiyo baraka hata tuombe namna gani itaondoka. Na hata huyo mama anafikiri ati alifika akanyang'anya mzee, asifikirie alifika, itaondolewa. Hata watoto wanaweza fika mbele wamwambie mama, hapo ulikosa, wapige hapa utani. Na kama kuna mwenye amenyanyaswa hivyo leo nimemwombea afunguliwe katika jina la Yesu. Usikae kwa ndoa uko hivi kama mkate nusu, unategea kitu utoke. Bwana Yesu asifiwe. Hata leo wanauzanga mkate nusu rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Kama umeamua ni yako, kaa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kupima pima, useme pengine iko dawa imekuja hii ya steel wire, mzee wake akufe pole pole, utakuwa utakufa tu. Uende kwa mzungu, mchinese, hata sisi mapua yote inaangalia chini. Yaani hii ni kukukumbusha tu kila siku kiamuka. Ulitoka kwa mafumbi na siku moja utarudi kwa mafumbi. Kwa hivyo usijaribu kufanyia mwenzako vibaya ukifikiria wewe utaishi milele. Uwezi. Bwana Yesu asifiwe. Mali ya dunia itapita lakini neno litasimama. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo mkiwa mmebarikiwa pamoja, wacha kuacha mzigo pande moja. Ati kwa sababu mama anafanya kazi hata yeye alipe school fees. Wewe kazi yako ni gani? Bwana Yesu asifiwe. Ati unafinya finya unasema saa yote huko kwa madeni, madeni. Sawa, ulibeba deni, ilifanya nini? Maana Joshua katika maandiko ya Joshua nasema, Joshua akasema mimi pamoja na nyumba yangu tutamtumikia Mungu. Where there is unity, there is yes. Lakini ukikuta mahali watu mwingine anafuta huko mwingine huko, kuendelea sio rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuombea Mungu awafungue macho. Na ule mzee ambao unaweza kuwa umebarikiwa, unasomesa mtu Pwani University na uko Nairobi. Wanamsomesa huko ni wengi. Siku ya graduation ndio utajua ujui. Somesa bibi yako. Hebu nione wale wanaweza somesa bibi wazee. Oh, ni wawili. Wale wameinua mkono wapigie makofi.
Lakini wengine mi naelewa si kupenda kwao, kwa sababu hata kuna wale walisomeshwa wakatoka kwa ndoa, pengine walipata hiyo habari wakavunjika moyo, kaona hata huyu anaweza soma tena atoke. Kwa hivyo mpima pimo, ukiona hawezi fungua biashara, lakini ujue hata biashara akiuza avocado vizuri ni wa kwenda wakukaa, hata apelekwe ng'ambo masomo atarudi, anakumbuka mahali ametoka. Lakini yule wa kusahau hata abarikiwe hapa hapa tu, utaona anapiga simu anaanza kusema halo halo, network mbaya, halo halo, kumbe anataka kutoka nje. Akitoka nje sasa ongei na sauti, anaongea pole pole, ah, ah, aro babe. Chungu usifikirie ni pepo uitwe pepo. Kutoka hapa anaita halo halo, lakini akienda ananyamaza, ah, aro babe, ako hapa, ako hapa. Eh. Wa. Alafu na wewe umekaa hapo ngoja ubarikiwe. Waste of time. Lazima utubu hiyo. Umwambie Mungu hiyo. Leo nimesikia injili, nimekubali kubadilika. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anataka wale watu wameamini na wenye tabia nzuri, wale ambao wameamua ni Kristo. Kunyese, kukose kunyesa, hawabadiliki, hawafuati ubebo, si kama kinyonga inabadilisha kala. Wao wenyewe walisema mimi nimeokoka na Yesu ni Bwana, na wakakaa hapo. Hao ndio watakula matunda, vile Isaia 1 inasema, wale wamekubali kuachana na mambo mabaya ya dunia watakula mema ya nchi katika jina la Yesu. Lakini wajanja, wewe unakuwa mjinga namna gani? Unadanganywa mpaka unakuta unaambiwa tuma pesa ya saruni. Watu kwa kutuma pesa ya saruni ni watatu na kichwa ni moja. Ati ya saruni inaingia, ya saruni ina... Alafu wewe uko kwa polisi tu kwa madeni. Sasa ukiuliza deni inaenda wapi? Kumbe umelipa hii mtungi ya gasi iko pipeline hapa Mbuchumu unaita nini? Umemasiwa. Umelipa Kangwale. We, utakufa vibaya. Mtu mzee mwenye ameritaya vizuri ni yule analitaya na mali, na yeye kila kitu Mungu alimpa alichunga vizuri, anakula na watoto wake na bibi yake vizuri katika jina la Yesu. Au wengine watapiga kona hiyo mahali pesa inatoka ikisimama, utasikia simu, huyo mteja unayepiga ni mteja patikani, ako off. Lakini zamani ikipigwa inachukuliwa tu hapo pam, halo mheshimiwa, uko pande gani? Na wewe si mheshimiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Ulize mwenzako, umesikia hiyo maneno? Imekusaidia? Na wale wadada wako hapa wanasema hawachaolewa na ninaona wameolewa. Unasema hujaolewa ndio ufanye nini? Eh? Leo nitaomba hiyo pepo itoke. Ndio wasafishwe na damu ya Yesu. Ndio ukienda kufinya hiyo simu ukisaka kusevu jina ingine kando, tunajua wewe ni John and why Gladys? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka mbarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Uamuzi ni wa busara. Wakati umeamua kwa jambo, amua na uende mbele katika jina la Yesu. Mahali hakuna msimamo hakuna baraka. Lakini mahali kuna msimamo, hiyo ndio kuna baraka, na hiyo ndio Mungu anaangalia. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana Mariamu Magdalene na akina Salome, wao ni watu waliamua tutafuata Yesu mpaka mwisho. Ndio maana makanisa mingi ukienda utakuta wamama ndio wengi, kwa sababu pia wao ndio walikuwa first kujua amefanya nini, amefufuka. Petero naye akafuata, maana hakuamini, lakini akaambiwa ameenda Galilaya. Lakini walioonana na malaika ni wao.
Lakini ukifuata tena hawachungi imani. Chunga imani ubarikiwe. Chunga imani ubarikiwe katika jina la Yesu. Hebu nione wale wamama wako kwa chama, huko kwa chama moja, mbili, tatu. Usiogope kuinua, nataka kukuombea baraka. Haya. Nafurahi sana mko kwa chama. Sasa niko na swali kwenu. Hiyo chama wengine wako na moja, wengine mbili, wengine tatu. Mzee anajua ngapi? Ule mko karibu na yeye muulize vile umeinua mkono hivyo, mzee anajua uko na chama ngapi? Utakuta chama ni tatu, mzee hajui hata moja. Yaani hajui, imefichwa. Hata wewe ukiombewa sasa, Mungu atapita wapi ndiye akubariki? Hata wengine mshahara wale wameandikwa, mzee hajui. Na kama ni wewe mzee, bibi yako hajui unapata pesa ngapi, hata wewe leo uombewe. Bwana Yesu asifiwe. Muulize utaficha mpaka lini? Kama umekaa karibu na mzee, muulize utaficha hiyo mpaka lini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Na we mama ukiachiwa pesa tumia vizuri. Tena sipendi wale wazee wakirudi kuuliza kama aliwacha 1000 ama 2000, anaambia mama leta kalamu na karatasi niandikie budget. Hey, kwa 1000 hii budget tena sasa mama ni mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Mama anataka akuwe na freedom, maana hapo ni kwake. Bwana Yesu ainuliwe. Na we mzee usitembee na pesa ya mboga mpaka saa nne. Saa nne sasa watoto watakula saa ngapi? Wacha pesa mapema bwana. Ndio nikiomba hapo ubarikiwe. Sio kama nitatengeneza wimbo ya hii kusema muache pesa nyumbani. Na mimi sio mwimbaji sasa nitajaribu kuimba ka chorus. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Wakati uko na nguvu, tafuta pesa, fanya project. Kuna miaka itafika huwezi fanya kazi, unakuwa supervisor, unakuwa manager, una manage vitu zako, sio za mwingine, kwa sababu ulijipanga vizuri mapema wakati Mungu alikupa nafasi, na wakati ni sasa. Haleluya! Si mnaonanga kuna mtu anatembea hivi, usione ni huyo, hata wewe unaelekea hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mama, unaona mama mzee anatembea hivyo, hata wewe unaenda hapo. Sisi wote tunaelekea hiyo njia, haturudi nyuma, tunaenda mbele. Lakini enda mbele, piga mahesabu vizuri, kwa sababu leo inaweza kuwezekana uko kazi, kesho huko. Sitaki ukisimamishwa kazi uanze kupumua pumua, uanze kugonjeka. Kivuto, enda pale na usicho unawaambia nipe service yangu. Na wanashindwa. Tulifikiri tunamstua. Mnastua mtu alijipanga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama hujajipanga, hauna saving, hauna project yoyote, pepa alikuzuia, utaanza kupumua, unauliza kazi imeisha, ni kweli? Na sina ni nabii, mbona hakuona hii, kuona hii kitu? Kuna mambo mengine Mungu anaachilia ifanyike ndio urani reso. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi Mungu pengine Mungu hataki ufanye hiyo kazi, anataka akutoe hapo, neema yako iko tofauti na wewe unakatalia. Bwana Yesu ainuliwe. Nataka niombe Mungu akutangulie. Nataka niombe Mungu akuonyeshe njia yako, mahali utapata baraka tele na uishi vizuri, ujijenge vizuri, maana kuna wakati na wakati ni sasa. Bwana Yesu ainuliwe. Wakati akina Mariam na Miriam hawakuchoka, maana mahali walisaidika, walitengeneza jina hiyo madhabahu, walijua Yesu amewatendea makubwa, ambaye amewaombea mapepo imetoka, wamekuwa huru, wakasema huru wa Yesu na hatuachani, tutaendelea mbele. Ili sasa leo mimi nakuombea na mafuta, unaenda unaongeza, unamchimwagia maji, sijui unatoa wapi. Sasa unachelewesha baraka yako. Ukiona mwingine amebarikiwa unaanza kusema oh, huyu alikuja juzi, naona we kama kuna baraka nilikutamkia.
Hiyo lazima upate katika jina la Yesu. Na wewe mwenyewe ujue kuiendea hiyo baraka na kusema hakika hii baraka ni yangu. Nimetamukiwa baraka na mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umetamukiwa baraka, ifuatilie. Maandiko imesema Mariam Magdalene na Miriam ule akina Yakobo hawakuacha akina Salome, walifuatilia kila wakati, hawakuchoka mpaka mwisho. Walimpenda mpaka kifo. Niliona mama mwingine, wale mnakujanga kwa maombi pale masaa jioni, anatoa bwana yake kule Rongai, alikuwa amesimama minister zamani. Mzee mwenye alikuwa na pesa. Kafika mahali akapigwa na stroke. Sasa atembei, anabebwa. Huyo mama aliongea neno moja akasema, akaniambia mtumishi wa Mungu sine bishop, niombe. Huyu mzee nitatembea naye mpaka the last minute. Mnaona hiyo imani? Yaani anasema akikumbuka mahali wametoka, wamesomeza watoto, badala sasa wakule vizuri, setani amewaingilia na magonjwa. Lakini akaniambia hizi vita peke yake hawezani, amekuja kwa mtumishi mwenye mafuta amuombee. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unasimama na mtu wako mpaka the 11th hour. Sio ile mambo ikitokea kidogo unasema siku hizi mzee ana wallet ilianguka ikabebwa na maji, wallet ya mzee. Ala, iwe wallet iko na pesa iwe haina, lazima maisha iendelee. Maana maandiko yanasema wale Mungu aliunganisha wawili, mwingine asiwatenganishe. Aendelee mbele katika jina la Yesu. Na yule mwingine anaharibu kwake kwa sababu ya tamaa ya dunia hii, hiyo pepo ni ya tamaa iondolewe katika jina la Yesu, na alinde nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tuombe vile maandiko imesema, Yesu mwenyewe akawapa mamlaka ili wagonjwa wawekee mikono wapone, watiwe na mafuta ya upako, wafunguliwe neema. Mahali walifungwa na nguvu za giza wapate kufunguliwa, na mahali kuna vifungo mbele yao iondolewe. Mahali kuliwekwa jiwe, malaika aondoe katika jina la Yesu. Malaika aondoe jiwe la setani, jiwe la mateso na madeni na magonjwa. Ubarikiwe, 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 ubarikiwe katika jina la Yesu. Nasema ubarikiwe katika jina la Yesu. Uinuliwe tena katika jina la Yesu, maana lile jiwe limeondolewa katika jina la Yesu. Lile jiwe linakuzuia, tunataka tuliondoe katika jina la Yesu, ili tuende mbele tukisema hakika Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, Mungu ambaye anatenda ishara, na mimi anitendee leo, na mimi aniinue leo, ili mahali ninaenda nione mkono wake. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwezekana hata wewe umeachiwa school fees. Lipa na umngojee Mungu. Kuna tumaini mbele, kuna ushindi mbele. Inaweza kuwezekana umefutwa kazi na huna makosa. Mungu wako amelala, alikuwa anaona, anakufungulia mlango kushinda hiyo ambao wamekutoa. Utalipwa double double. Haleluya! Ayubu alimaliza vizuri, akalipwa double double katika jina la Yesu. Kama biashara yako hujauza vizuri hii wiki, amini utauza mpaka usangae, utauza mpaka usangae katika jina la Yesu. Ili wale walioweka kakijiti yao hapo wasuie customer, natuma Roho Mtakatifu kachomeke ako kairisi, tunakachoma katika jina la Yesu. Ndio mkikutana sasa ukuulize, wewe hiyo maombi unaenda? Mwambie nitaenda, nitakaa ndani ya hiyo maombi mpaka mwisho. Hata rudi kukueleza vitina tena. Msimamo ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Ambia mwenzako ile madaraka yako imechelewa, Mungu akuinue. Waenda wakupee. Mwambie mwenzako waenda wakupee Katika jina la Yesu. Mwambie kwa biashara uinuliwe. Mwambie roho ya madeni iondolewe. Mwambie uwe na afya njema. Mwambie tena uwe na afya njema. Na Mungu akuinue. Mwambie akuinue mjini. Tuseme hivyo tukisimama, akuinue mjini. Akuinue mashambani. Akuinue uende ng'ambo. Maadui wako waibike. Na shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Bori tarabosika radhoradai. Barata saida ninge Yesu ribai. Mungu mwenye rehema na nehema. Wewe ndiwe Mungu. Wewe ndiwe Mungu. Wewe ndiwe Mungu. Baba wa Ibrahimu na wa Isaka na hata Yakobo. Umejaa rehema na umejaa rehema. Waliokufuata Mariam Magdalene na akina Salome hukuwaacha Baba. Waliona uso wako, waliona malaika. Na leo ninaamini yule pia ameamini hataona ndoto mbaya. Badala ya ndoto mbaya ataona malaika, ataona ushindi, atainuliwa katika jina la Yesu. Mungu mwenye rehema, maandiko imesema hata tukiwekewa sumu hatutakufa, tutasimama tena. Hata tukisika nyoka haitatuuma, maana uko pamoja nasi katika jina la Yesu. Neno lako limesema tutaweka mikono juu ya wagonjwa na watapona katika jina la Yesu. Yoyote aliyefungwa na waganga akaruhusiwa pepo ya nyoka, umuondolee leo, hawe huru. Delaguragata saidarkai, awe huru katika jina la Yesu. Wengine wamefungwa wasipate kazi Baba, wamefungwa na mapepo. Maandiko imesema mahali kuna imani ishara zinatendeka, miujiza inatendeka, maajabu inatendeka, mambo makubwa inatendeka. Walifikiria mwanao Yesu amekufa na yote yameisha, lakini alifufuka tena. Kazi yenye imekufa na itabiria ifufuke tena. Ndoa yenye inakufa na itabiria ifufuke tena. Kazi yenye imekufa na itabiria ifufuke tena, ifufuke tena. Chochote shetani aliharibu mbele ya maisha yao, Jehova Mungu mwenye neema na rehema, mwalatarabora waende waanze mwanzo mpya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yesu aliwakemea kwa sababu hawakuamini, kwa sababu hawakuamini. Na ikiwa kuna yoyote hapa Baba ameenda kinyume na njia yako, namwombea msamaha, namwombea msamaha Baba, namwombea msamaha Kristo, namwombea msamaha Baba, namwombea msamaha Jehova, namwombea msamaha Baba, namwombea msamaha Baba. Sema naomba msamaha, sema naomba msamaha, mahali nimekosea, naomba msamaha, naomba msamaha. Yesu Kristo nisamehe, nisamehe, nisamehe mahali nimekosea, mahali nimedanganya, naomba nisamehe, ili wengine wakifunguliwa na mimi nifunguliwe. Maana maandiko yamesema wale wataamini watabarikiwa, mapepo yataondolewa, magonjwa yataondolewa na watafunguliwa. Na leo ni siku yangu, Mungu nifungue, Mungu nifungue katika jina la Yesu. Naomba na kuamini, amen. Baba, katika jina la Yesu, naomba utakasa hao wapendwa, Mungu wa uzima, ile maroho mbaya inayepigana nao usiku na mchana, mapepo ya kimapepo ya kisetani na nyoka tunaiondoa, tunaondoa mapepo na majini na nguvu zote za giza katika jina la Yesu. Kila vita ya setani, roho ya kupinga imani, majaribu ya ibilisi, mateso na majini, tumekataa kazi ya ibilisi, kazi ya Lucifer, roho ya mateso na madeni na ndamba za ukoo na mapepo yote na magonjwa yanayoletwa na setani, katika jina la Yesu iondolewe, Iondolewe, iondolewe. Kifungo ya shetani iondolewe, vita ya shetani iondolewe, mapepo na majini iondolewe, kila sumu ya shetani na roho ya kumwaga damu mbele yetu na wakora waondolewe, uwatatanishe katika jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu. Roho ya kuchelewesha baraka tunakataa katika jina la Yesu. Kila roho ya kuchelewesha neema na baraka iondolewe, hiyo bovu iondolewe, hiyo roho katika jina la Yesu, jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila roho ya mateso sema iondolewe, kila iondolewe, mapepo na majini, roho ya kupinga imani iondolewe, iondolewe. Hiyo pepo aina ya nyoka iondolewe, majini yote iondolewe. Kataa mpaka mara saba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila aina ya mapepo, kila aina ya mapepo, kila aina ya vita, kila roho inazuia baraka, kila vita ya shetani, kila roho inapinga imani, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila nguvu za uchawi na uganga na majini na vita ya shetani iondolewe, iondolewe, iondolewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mapepo na majini iondolewe, roho ya kuzuia baraka iondolewe, vita ya shetani ibilisi kwa maisha yako iondolewe, tena iondolewe, tena iondolewe katika jina la Yesu. Iondolewe mapepo na majini, magonjwa ya tumbo iondolewe, iondolewe, magonjwa ya miguu iondolewe, operation ya shetani iondolewe, pepo aina ya operation iondolewe katika jina la Yesu. Kila madhabahu ya shetani iliyojengwa juu yako, kataa hiyo madhabahu mara saba, mara saba, mara saba. Rrrr. Kila aina ya mapepo, kila aina ya madhabahu, kila aina ya majini, kila aina ya nguvu za giza iondolewe. Kila vifungo ya shetani iondolewe katika jina la Yesu, jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila vita ya shetani iondolewe, iondolewe. Mapepo na majini iondolewe. Kila nguvu za uchawi na uganga na Illuminati na laana za ukoo na dawa mbaya za ukoo na kisirani inayofuata maisha yako na vita ya shetani iondolewe juu yako, iondolewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu, iondolewe katika jina la Yesu, iondolewe katika jina la Yesu. Kila aina ya madhabahu, kila aina ya laana, kila aina ya mapepo katika jina la Yesu. Kila aina ya mapepo iondolewe. Mapepo ya kuota vibaya iondolewe. Mapepo ya kuota vibaya iondolewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila aina ya mapepo, kila aina ya majini iondolewe katika jina la Yesu. Hiyo roho ya Lucifer tumekataa, tumekataa, tumekataa katika jina la Yesu. Hiyo roho ya Lucifer tunarudisha kuzimu, kuzimu, utaenda kuzimu katika jina la Yesu. Kuzimu, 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 roho ya Ibilisi kuzimu, sema kuzimu, kuzimu katika jina la Yesu. Hiyo roho ya uchawi na uganga tunairudisha kuzimu, tunairudisha kuzimu katika jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu. Kila kifungo ya shetani ndugu taragaila goria iondolewe hiyo kifungo, iondolewe. Kila pepo ambayo inazuia mafanikio yako iondolewe, iondolewe, iondolewe. Majini iondolewe, mapepo iondolewe, madhabahu ya shetani iondolewe, vita ya shetani iondolewe, laana za ukoo ziondolewe, vita ya shetani iondolewe. Rate porita saida rekai barata ragona ngai Jesus rebai barata saida rekai lori kai santara bosika radai lutoro bosika raboria riganta saida rekai Jesus ratin ratini baba ratin.
Borita saidarkai. Borita rabosika radoria. Kiria laisun radin. Parata saidarkai. Shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Mapepo ishindwe. Majini ishindwe. Vita ya shetani ishindwe. Vita ya shetani ishindwe. Kila minyororo ya shetani iondolewe. Minyororo ya shetani iondolewe. Iondolewe. Kila minyororo ya shetani iondolewe. Roho inayepinga imani iondolewe. Vita ya shetani iondolewe. Sema iondolewe. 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 Mapepo iondolewe. Majini iondolewe. Vita ya shetani iondolewe. Majini iondolewe. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Barata saidarkai. Hiyo roho inazuia baraka ya huyo dada baba. Hiyo pepo inazuia baraka ya huyo dada baba. Hiyo pepo iondolewe. Hiyo pepo inazuia baraka juu ya huyo dada, na iondoa, na iondoa hiyo jini, hiyo jini na iondoa katika jina la Yesu. Naondoa hiyo jini juu yake, na iondoa hiyo jini, na iondoa hiyo jini, na iondoa, na iondoa hiyo jini, iondolewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo jini iondolewe, hiyo jini juu yake, na iondoa, na iondoa, na iondoa, naondoa hiyo jini, naondoa hiyo jini juu yake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo jini iondolewe, hiyo pepo aina ya jini iondolewe. Yes, hiyo pepo aina ya jini iondolewe, iondolewe, sema iondolewe. Hiyo pepo aina ya jini iondolewe katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Kuna pepo mbaya, hiyo pepo aina ya jini inazuia neema, na neema inaajiriwa. Neema leo inaajiriwa, neema inaajiriwa. Shetani apenda asipende, neema inaajiriwa, neema inaajiriwa, neema inaajiriwa juu yenu wote mliofungwa. Kuna neema kubwa inakuja katika jina la Yesu. Asema Bwana Yesu, andaa mioyo, aingie, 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 aingie Yesu, aingie Yesu, aingie sasa, aingie Yesu, aingie Yesu, andaa moyo, aingie. Polai pabarabe Santa Saida Togoi Lagai Rabai Ratin Pabaribai Santa Saida Loloi Lagai Dogoi Ratin Palai Ratin Odi Odi Rabi, aingie, aingie, jina la Yesu, jina la Yesu, andaa mioyo, aingie sasa, ingia sasa, ingia Yesu, ingia Yesu, ingia Yesu, katika jina la Yesu, ingia sasa katika jina la Yesu. Anasema ataingia katika jina la Yesu, hakuna kuzuilia, ataingia. Kila neema iliyofungwa anafungua, anafungua katika jina la Yesu, anafungua. Bwana takai Jesus ribai Santa Saida nenge Yesu rabi Polaira tin Krialaison Santa Saida Dogoi lagai Rabi hodi hodi Baba Rabi hodi hodi Baba Rabi Palai Baba Rabi Krialaison Ratin Borai Baba Krialaison Borai Yes Rabi Palai Ratin Baba Ribai Baba Ribai vizuizi ondoa, majini ondoa, ingia Yesu, ingia Yesu katika jina la Yesu. Naita Yesu, lalai lalai Baba, ingia sasa, tawala, tawala kwa ishara, kwa miujiza, kwa miajabu, kwa roho, kwa baraka, kwa nyota, kwa nyota. Tawala sasa, tawala sasa, Simba wa Yuda, Mungu wa Yakobo, mwenye rehema, ni wewe Mungu, ni wewe Rabi. Achilia kwa mikono yao, achilia hiyo neema, achilia hiyo neema, achilia hiyo neema, achilia hiyo neema kwa mikono yao. Lelei, lelei Baba, lelei Rabi, lelei Jehova, lelei Logoria, parata saida, nenge Yesu Rabi, lelei Baba, lelei Baba, lelei, lelei, hodi hodi, Baba Rabi, Baba Rabi, loloi ragai, Jesus Ribai, loloi, loloi Baba, hodi hodi, hodi hodi Baba, Rabai, Rabai, achilia hiyo neema. Yes, achilia, achilia, achilia. Imefunguliwa, inakaa kama atlas, inazunguka, inateremushwa, inakaa kama atlas. Ndio hiyo imeajiriwa, inazunguka sasa. Boritai loloilagai loloiratin pabaribai. Wenye imani wapokea sasa katika jina la Yesu, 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 jina la Yesu. Ngome imara, ngome imara, jina la Yesu, ngome imara, jina la Yesu, ngome imara. Litie jina, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu. Palai, polai Baba, jina la Yesu, jina la Yesu. Haleluya. Baba Rabi, alalai, loloi Baba, jina la Yesu. Lelei, lelei Baba, lelei Jehova, bolai, dalai, bolai Baba. Yes, ajiria juu yao wenye imani wapokee neema, neema mpya, asema Bwana, asema Bwana. Neema imeletwa, neema ni mpya. Karibia mbele, neema ni mpya katika jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu. Usikate kuomba. Jina la Yesu, jina la Yesu. Ombeni tu, mnitolee hii. Omba katika jina la Yesu. Neema ya Bwana Yesu inatosa. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa maagano. Maandiko imesema walikufuata mpaka kaburini, walikufuata Yesu mpaka kaburini. Hiyo ni imani kubwa, na wapendwa hawa wameamua kukufuata, wameamua kukufuata, kukufuata, wameamua kukufuata Yesu, wameamua kukufuata Yesu. Vile umesuka, waguse mwenyewe. Vile umesuka, ndio waguse mwenyewe katika jina la Yesu. Waguse mwenyewe penye hii madhabahu, waguse mwenyewe, waguse mwenyewe, jina la Yesu. Ndio, ndio Baba, achilia juu, achilia hiyo neema, achilia Yesu Kristo, achilia, waguse mwenyewe, waguse mwenyewe, waguse mwenyewe. Ndio hiyo, ndio hiyo, waguse katika jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu. Ndio, ndio, jina la Yesu, waguse mwenyewe katika jina la Yesu. Achilia hiyo neema, achilia hiyo neema, neema ya Yesu, achilia hiyo neema, achilia neema mpya juu yao katika jina la Yesu, jina la Yesu. Neema, neema ya Yesu, neema hiyo, neema ni mpya, neema ya Yesu, neema ya Yesu, yes, neema ya Yesu Kristo katika jina la Yesu. Pokea neema ya Yesu, pokea neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, asema Bwana Yesu. Pokea hiyo neema, pokea, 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 pokea katika jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu. Mwarakise kidogo, mwarakise kidogo, wala wakurudi, mwarakise, mwarakise, mwarakise. Pokea neema ya Yesu, pokea neema katika jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu. Mwache abarikiwe, mwache abarikiwe Shetani, mwache abarikiwe katika jina la Yesu. Sema jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Sema jina la Yesu, katika jina la Yesu, jina la Yesu, katika jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hii itolewe, iko na makosa hiyo. Hiyo itolewe, iko na makosa. Jina la Yesu. Magonjwa na matatizo na mapepo iondolewe katika jina la Yesu, jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Kila vifungo yote ya Shetani iondolewe yote. Sema iondolewe, sema iondolewe, sema iondolewe.
Vifungo yote iondolewe. Vifungo yote iondolewe. Iondolewe. Mwache abarikiwe. Jina la Yesu. Sema jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kila vifungo ya shetani iondolewe yote. Iondolewe vifungo katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Vifungo yote iondolewe. Sema iondolewe. Sema iondolewe. Kila mateso yote iondolewe katika jina la Yesu. Nguvu za giza na mateso yote iondolewe katika jina la Yesu. Majini yote iondolewe. Waliofungwa wapokee neema na baraka katika jina la Yesu. Sema jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kila aina ya vifungo yote iondolewe. Iondolewe katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Kila vifungo na vita ya shetani, sema iondolewe. Sema iondolewe. Sema iondolewe. Sema iondolewe. Sema iondolewe. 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 Iondolewe yote. Iondolewe katika jina la Yesu Kristo. Sema iondolewe. Iondolewe. Vifungo ya shetani yote iondolewe. Waliofungwa wapate afya njema, wapate neema ya Kristo, wapate nguvu mpya na uponyaji katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Neema ya Bwana inatosha. Inatosha. Neema ya Bwana Yesu inatosha. Pepo mchafu, achilia hii katika jina la Yesu. Sema jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Kila mateso mliyoweka iondolewe. Anawalemea. Iondolewe. Pepo mchafu katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Achilia hiyo neema. Achilia. Achilia yote, achilia yote. Achilia yote. Achilia yote. Wacha niwaonyeshe. Mwachilie. Haya. Haya, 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 ndio hiyo. Ndio hiyo. Kuzimu yote iwaka moto. Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Toa mizigo yote. Toa mapepo na majini. Nguvu za giza. Mmoja abarikiwe katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Hamuna amani hapa. Hamuna amani. Hamuna amani. Katika jina la Yesu. Kila ufalme wa giza uondolewe. Waite wenzako haraka. Waite wenzako katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Waite haraka katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Songa hapo uniambie. Katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Mizigo yenu yote imeondolewa leo. Kila madhabahu iondolewe. Hiyo nyungu nimeipasua. Hiyo nyungu nimeipasua katika jina la Yesu. Nimepasua hiyo nyungu katika jina la Yesu. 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 Kila misingi ya shetani, toa alama zako zote, ni kubaya. Toa yote uweke hapa nione. Nataka nione. Nimesema nataka nione. Nataka nione. Nataka nione. Sema umezuia nini? Pepo mchafu. Pepo ya uchawi. Uganga na majini. Mnaona hiyo? Hiyo ni kubaya. Haya. Chomeka. Chomeka. Hii saini ni ya wapi? Pepo bubu. Na kuamuru katika jina la Yesu. Ongea. Ongea. Pepo mchafu. Ongea katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Pepo bubu. Ongea. Ongea. Katika jina la Yesu. Haya, roga hapa nione. Roga hapa nione. Umezuia nini hapa? Umezuia nini? Mwacha abarikiwe. Kila madhabahu ya giza iondolewe yote.
Chunga hiyo kamera hapa. Wacha, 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 wacha. Kuzimu yote. Kuzimu yote iwake moto. Kuzimu yote iwake moto katika jina la Yesu. Sema jina la Yesu. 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 Mliweka alama kwa macho. Geuka huko mtoe. Haraka. Toa katika jina la Yesu. Toa alama zenu zote. Nimesema toa yote. Toa alama yote. Katika jina la Yesu. Toa. Hii alama ni ya uchawi ama ni gani? Ni gani hii mliweka kwa macho? Ondoa katika jina la Yesu. Ondoa hiyo alama katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kunawaka. Jina la Yesu. Yes. Kila mahali fire. Sema fire. Sema fire. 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 Katika jina la Yesu. Fire. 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 Katika jina la Yesu. Falme wa giza. Mtaachilia yote. Hakuna huruma hapa. Toa madhabahu yenu. Toa. Toa. Katika jina la Yesu. Hii madhabahu ni gani? Ni gani? Ni madhabahu gani? Ongea. Pepo mchafu. Naondoa kifo. Shetani. Katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Hauna mamlaka. Hauna mamlaka. Kazi ya giza imefika mwisho. Imefika mwisho kazi ya giza. Toa alama yako hapa chini yote. Toa katika jina la Yesu. Sema jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Kifo iondolewe. Kifo yote iondolewe. Iondolewe. Roho ya mauti iondolewe katika jina la Yesu. Ufalme wa giza. Pepo mchafu. Madhabahu yenu iko wapi? Kazi ya giza. Madhabahu yenu iko wapi? Isambaratike yote. Mmezuia nini hapa? Yesu amekataa. Yesu amekataa. Lazima wakombolewe waliofungwa. Kazi ya giza. Umezuia nini? Umezuia nini? Ongea! Ongea, umezuia nini? Umezuia nini? Nani? Nani? Umezuia nini kwake? Magonjwa. Magonjwa gani? Magonjwa gani hiyo? Ya kifua. Nora ni nani huyo? Ni nani? Soso, anti yake. Hiyo magonjwa naiondoa. Ishinde magonjwa ya kifo katika jina la Yesu. Afunguliwe huyo mama. Afunguliwe. Pepo mchafu. Kuzimu. Jina la Yesu. Kazi ya giza haina mamlaka. Nguvu za uchawi. Mteseke. Nimeita moto juu yenu. Nimeita moto wa Yesu. Teseka. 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 Mpaka mumwache huru. Toa mizigo yenu yote katika jina la Yesu. Sema jina la Yesu. Sema jina la Yesu. Sema tena. Sema jina la Yesu. Sema jina la Yesu. Sema jina la Yesu. Tumerudisha hiyo kifo iwarudie. Sema kifo iwarudie. Tena. Tena. Mizigo yenu yote toa. Mmefunga nini hapa? Mmefunga nini? Ongea. Ongea katika jina la Yesu. Mmefunga nini? Mmefunga nini? Mmefunga nini? Hamtaki kuongea? Sema. Oh. Haya, ongea sasa. Ongea sasa nisikie. Ongea. Ongea. Ongea sasa. Katika jina la Yesu. Chomeka. Mateso yote iondolewe. Sema iondolewe. Mapepo na majini iondolewe. Beba mizigo yenu. Beba mizigo. Pandisha huyo hapa. Unafanya nini? Shetani, nakuamuru katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Mnaona akisikia jina la Yesu inafunga masikio. Na sasa natuma Yesu aingie kwa masikio basi. Aingie kwa masikio. Moto wa Yesu uingie kwa masikio. Chomeka kwa masikio ndani. Ujue hapa kuna mamlaka ya Yesu inatawala. Katika jina la Yesu. Chomeka kila mahali. Si hutaki kusikia hii sauti. Naamuru sasa ingie ndani. Katika jina la Yesu. Ingie kila mahali. Kila mahali. Katika jina la Yesu. Chomeka kila mahali.
Madhabahu yenu yote, madhabahu yenu yote tunaangamiza, kazi ya giza yote tunaangamiza. Toa mizigo yenu, nataka kuona mizigo. Mimi nataka kuona mizigo chini. Mumezuia nini hapa? Mumezuia nini? Nataka kuona mizigo yenu hapa. Chochote mlifunga, achilia. Tena nasema achilia katika jina la Yesu, achilia, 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 achilia katika jina la Yesu. Nimesema achilia, nimesema achilia, nimesema achilia mizigo yote, achilia baraka zao, achilia, achilia mpaka msalende atapata atapona. Ah, wewe ni nani?
Hata Mimi ni Margaret.
Wewe ni nani? Eh. Wewe ni Margaret.
Margaret.
Wewe ni Murogi.
Eh.
Unazuia nini?
Ah, huyu mama hii pesa ya uzee asipewe wengine.
Eh. Ni mama gani huyo?
Nora.
Asipate.
Asipewe wengine.
Oh, wewe unapinga?
Eh, lakini mimi ndio nataka hiyo pesa.
Wewe ndio unataka hiyo pesa?
Eh, nisomeshe watoto wangu.
Usomeshe watoto.
Eh.
Enda utafute yako.
Hapana.
Pepo mchafu. Na kuamuru. Haya, pokea moto wa Yesu. 1 2 3. Achilia. Sema nimekubali. Sema nimekubali.
Bali.
Eh, eh, katika jina la Yesu.
Apone. Apone. Na huyu kijana apate kazi.
Eh, mwachilie. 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 Mwachilie katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Pepo mchafu. Kuamuru katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Achilia. Achilia baraka zake katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sema nimekubali. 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 Sema nimekubali. Haya, laleni huko. Haya, simamisha huyu. Leta kiti hapa. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Umejaa neema na umejaa rehema. Neno lako linasema tukikuita unaitika, na waliofungwa Baba wanafunguliwa. Tunashukuru kwa mambo makubwa umetenda. Umeondoa giza na wachawi wote wamekubali. Hakika Jehova, wewe ndiwe Mungu mwenye rehema zote na mamlaka. Kila vifungo ya Ibilisi umeiondoa katika jina la Yesu. Umetamalaki na umetawala. Pokea sifa Baba, pokea utukufu. Rotorobosikaradhoradhai. Baba, tunasangilia mbele zako na tunasema Jehova, unastahili, unastahili Baba, kwa kuondoa vifungo na kuleta amani katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen.
Kuingia uzima milele. Chagua kuachana na dhambi, chagua moja tu. Je, unatamani kuingia uzima milele? Chagua kuachana na dhambi, chagua moja tu. Utamtumikia Bwana yupi leo? Mchague Yesu au Ibilisi? Kati ya uzima pia na mauti. Chagua moja tu. Utamtumikia Bwana yupi leo? Mchague Yesu au Ibilisi? Kati ya uzima pia na mauti. Chagua moja tu. Utamtumikia Bwana yupi leo? Mchague Yesu au Ibilisi? Kati ya uzima pia na mauti. Chagua moja tu. Neno la Bwana lilimjia Yona, ondoka nenda mji wa Nineve, mji mkubwa ukapige kelele, uovu wao umenipanda juu. Neno la Bwana lilimjia Yona, ondoka nenda mji wa Nineve, mji mkubwa ukapige kelele, uovu wao umenipanda juu. Yona, Yona, Yona alikimbia uso wa Bwana. Yona, Yona, Yona alikimbia uso wa Bwana. Yona, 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 Yona alikimbia uso wa Bwana. Lakini Bwana alituma upepo, nayo merikebu ikawa ya kuvunjika, wakaogopa wakamwomba Mungu wao. Ndipo wanauli akapanda merikebu, lakini Bwana alituma upepo, nayo merikebu ikawa ya kuvunjika.
Wakaogopa, wakamwomba Mungu wao. Yona, Yona alikimbia uso wa Bwana. Oh, Yona, Yona, Yona alikimbia uso wa Bwana. Oh, Yona, Yona, Yona alikimbia uso wa Bwana. Oh, Yona, Yona, Yona alikimbia uso wa Bwana. Kura ikamwangukia Yona, wakauliza, tafadhali tuambie, watoka wapi na kazi yako ni gani? Akawajibu, mimi ni Mwibrania. Mpiga kura ikamwangukia Yona, wakauliza, tafadhali tuambie, watoka wapi na kazi yako ni gani? Akawajibu, mimi ni Mwibrania. Oh, Yona, Yona, Yona alikimbia uso wa Bwana. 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 Oh, Yona, Yona, Yona alikimbia uso wa Jina lake Yesu, simama uende. Ugonjwa gani ndugu, hauwezi ondoka. Kwa Mungu sio kitu, anaweza ondoa. Ugonjwa gani ndugu, hauwezi ondoka. Kwa Mungu sio kitu, anaweza ondoa. Petero akasema, uende kwa jina lake Yesu, simama uende. Petero akasema, uende kwa jina lake Yesu, simama uende. Petero akasema, simama uende kwa jina lake Yesu, simama uende.